J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Karibu kwenye Sport Info Update za kisoka, ndicho kitu ambacho nakuletea hivi sasa, na kikubwa ni baada ya mchezo wa Simba Sports Club akikaribishwa na Tabora United pale katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi kutamatika, mchezo ambao ulianza majira ya 10 kamili za jioni kwa saa za Tanzania na ulitamatika kwa goli 3-0, Simba akirejea kileleni kwa goli 3 na pointi 3 muhimu, ambapo imefanya kuwa na alama 43. Na mchezo huu bwana ulikuwa na mambo mengi kabla ya kuchezwa. Tunakumbuka wachezaji wa Tabora United baadhi walikosa vibali na hawakuweza kwamba kutumika katika mchezo huu, na leo tumeona hiko kikitokea, ikiwa tumekosa kuona ladha ya Yacouba Songne, ladha ya Heritier Makambo, wachezaji ambao wamekosekana ndani ya Tabora United. Yani kwamba wangekuwepo labda kungekuwa na ladha fulani hivi kwenye soka kutokana na ubora wa wachezaji hao, lakini pia uzoefu katika ligi kuu Tanzania bara. Mchezo ambao pia wengi walikuwa na tension kusema kwamba yawezekana labda Simba Sports Club akapata sare au akapoteza kwenye mchezo huu kutokana na ubabe ambao wameutengeneza Tabora United kwa vilabu vikubwa. Tumeona Young Africans katika ungo ya kwanza wakishindwa kufua dafu nyumbani kwao. Kikanuni palikuwa uwanja wa Azam Complex ya Mazi, lakini baada ya hapo tukashuhudia Azam FC pia wakishindwa kupata alama 3 dhidi ya Tabora United. Simba Sports Club sasa leo wanapata alama 3 na wanashinda magoli 3 katika michezo yote miwili, yani ungwe zote mbili. Simba wamevuna goli 6 na alama 6 katika michezo ya ligi kuu dhidi ya Tabora United msimu huu wa mwaka 2024-25. Hapa ndicho kitu ambacho kinamuamsha Hans Rafael na kuja kuandika andiko lake kupitia ukurasa wake wa Instagram ambalo ameliandika na kusomea hivi sasa. Kabla sija kusomea, subscribe YouTube channel yetu, tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii tukiwa tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni moja tu, ni JR Mtita TV. Hans Rafael anasema kwamba Simba wanapika chakula kitamu sana. Mara ya mwisho walipoteza mechi ya ligi kuu ilikuwa ni tarehe 19 mwezi wa 10 2024 dhidi ya Young Africa. Baada ya hapo Simba wameshinda mechi 10 mfululizo za NBC. Kwenye hizo mechi Simba wameruhusu goli 2 dhidi ya Kagera Sugar huku wakipata clean sheet 9. Yes, Simba wamevuna clean sheet 9 kwenye mechi 10 za mwisho za NBC Premier League. Kwa kipindi cha miaka mitatu iliyopita, sikumbuki lini Simba walishinda mechi 10 mfululizo za ligi kuu, ila msimu huu wameweza. Ni wazi mnyama anautaka ubingwa wa NBC Premier League. Hans Rafael akimaliza hivyo akisema kwamba ni wazi Simba Sports Club wanautaka msimu huu NBC Premier League ubingwa wake, ubingwa ambao tunafahamu mtetezi wake ni Young Africans akichukua mara 3 mfululizo na ni bingwa mara nyingi, bingwa mara 30 ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo msimu huu Young Africans anatetea ubingwa wake akiwa nafasi ya pili, akiwa amezidiwa pointi 1 na mnyama wekundu wa Msimbazi wanalunyasi, ambao Hans Rafael anasema kwamba hakika Simba wanautaka ubingwa. Performance ya Simba Sports Club umeionaje msimu huu? Na katika mechi za hivi sasa tukiona amepoteza mchezo mmoja tu tangu aanze kucheza msimu wa ligi kuu huu 2024-25. Niachie maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa rafiki namba 1 wa burudani na michezo, nikimaanisha J&R Mtita TV. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike, basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo tuna bodrey kwa shilingi 3000 tu za Kitanzania, kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2000 tu za Kitanzania.
J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.